Wa RS Channeltz. Leo katika kipindi chetu kama kawaida tunaendelea na triki. Trick kama nilivyokuambia, tuko kwenye level ya advance trick hizi za sasa hivi. Kadiri tunavyoenda mbele tunakuwa katika level ya advance kwenda katika professional CMD. Sasa leo twende chapchapu, twende chapchapu kama kawaida yetu. Windows minus R. Nilikwambia katika kipindi kilichopita kuwa unaweza ukahack password, yani wifi password, lakini hii ya leo itachokufanya kwamba kama labda uko chuo au uko wapi, umechukua laptop mtu ambaye amejiunga wifi, sasa unaona ukiomba password ni changamoto, basi unachofanya utawasha CMD chap chap kama hivi. CMD run administrator. Utatakiwa uandike kodi hizi, ndio utakiwa uandike kodi hizi hapa ambazo naenda kukuonyeshea hivi punde. Utawasha CMD yako kama hivi. Sema kodi hizi ni ndefu, itabidi niziandike. Nimeziandika katika notepad hapa. Sasa uzuri kama umeandika kama hivi utaikopi tu chap. Utaikopi kama kawaida kwenye notepad. Uzuri kama umeandika, utaikopi katika notepad. Shakopi katika notepad hiyo. Yes, hakikisha kwamba yeye laptop yake ambayo unataka kuchukua hiyo pini, hakikisha laptop yake iko connected. Kwa maana utaandika hapa netsh run export profile space folder c mkwaju space key clear. Umeshaona? Sijui kama unanielewa, twende sambamba. Ukishafanya hivyo itakwambia tumepata wifi yenye majina haya mawili na password zake zitaonekana. Ukishafanya hiyo command, nenda kwenye this PC, then nenda kwenye local disk C, kuna mafaili haya hapa mawili ndani. Fungua, fungua ndani yake utaona hiyo password. Nafikiri wewe utafanya kwa muda wako. Mimi nachofanya nakupa tu maujanja. Rudie kwa kutype, yeah, rudie kwa kutype. Net command ishakufundisha run, sema safari ndefu ibidi kama vipi usave kwenye notepad yako. Export. Export umeshaona, yani netsh run export space kama kawaida, profile space tena, umeshaona folder, si ndio? Folder hapo hapo bila space. Sasa kwenye folder mbele andika C, umeona C kwa maana folder sawa sawa, folder sawa sawa C, C ni driver C, local disk C hiyo. Unaweza ukaweka wewe D, unataka nani yako ikafungukie wapi?
Kwa mfano umeweka flash, unataka ikafungukie kwenye flash. Angalia flash itakuwa kwenye diski gani? Kama ni E, weka hapa E. Umeshaona? Ehe, utashikilia shift na button fulani yenye vinukta. Ehe, utaweka hiyo mkwaju ambao unalalia kulia, kushoto, kulia, unalalia kushoto space, alafu hapa utaandika key. Umeona key sawa sawa, umeona clear. Sijui unanielewa hapo, sijui tuko sambamba. Clear. Umeona net run export profile folder sawa sawa c nukta c hii hapa kwenye hii c ni wewe unataka ikasome wapi, yaani hii HTML file hii folder unataka likafungukie wapi. Umeshaona? Ehe, space key clear, yani kwa maana nipe na password zake. Ehe, click enter. Itakwambia tumeona wifi hapa 123 inaitwa moja, hii nyingine chini inaitwa 123. Then kwa sababu mimi nimeamuru HTML file zikafungukie kwenye C, unaona hizi hapa. Hizi ukizifungua ndani yake kuna password utaonana nayo. Nafikiri nakupa trick hapo juu kwa juu. Na kama hizi trick zinawashindeni basi uta comment hapo, nimefanya command fulani haikuleta. Mimi nitakujibu kwamba haikuleta kwa sababu gani. Aidha umekosea kwa sababu command inatakiwa uandike kama ilivyo. Umeona kama ilivyo hapa. Ukikosea hata space tu, unaweza ukaandika command yako iko vizuri, lakini hukuacha space. Kwa hiyo kama command zinakuhitaji acha space, yani netsh space run space export space profile space folder. Sasa hapa katika folder ndo sawa sawa c mkwaju kama unavyoona, alafu hapa ukishamaliza huu mkwaju space key sawa sawa clear. Kwa hiyo ukisahau hata space tayari hiyo command haifanyi. CLS tunafuta. Tunaenda trick namba 2. Trick namba 2 ni hipi? Trick namba 2 curl. Curl hii inahusiana na internet. Hii curl inahusiana na internet. Hii sasa curl hii inahusiana na internet. Hii sasa ni mbwembwe tu. Hii ni mbwembwe, sio triki. Hii hapa kama nyongeza tu ni mbwembwe. Triki ni hizo hapo zinazofuata chini. Curl unataka mbwembwe. Click enter, itakuletea command fulani kama unavyoona hapo. Hii CMD itachofanya itaenda kwenye mtandao fulani. Huo mtandao unaitwa hiyo SK. Umeshaona live, umeona XK, SK live. Kwa maana mbele utaandika kwa mfano forest, utaona kama mtu anakimbia. Labda turudie hiyo S itakuja kama dunia inazunguka. Hii ni mbwembwe, hii ni mbwembwe, sio trick. Pia inaweza ikawa trick. Umeshaona katika kufanya mbwembwe, unaweza ukaandika hiyo curl, lakini mbele hapa ukaweka nini, neno forest. Umeshaona, weka neno hapo, weka neno hata DVD. Kwa hiyo hii ni kama mbwembwe. Naona DVD imemisi hapo. Kwa hiyo hiyo ni mbwembwe. Triki namba 2. Triki namba 1 ni ile network. Triki namba 2 ni hiyo, andika katika CMD yako. Andika katika CMD yako firewall. Umeona?
.cpl, firewall.cpl itakupa interneting inani firewalls, window defender nini. Hapa utafanya setting zako. Hiyo trick namba 2. Utafanya training yako, utafanya setting yako hapa katika trick namba 2. Windows nani, window menu, type CMD then run administrator, kisha andika neno firewall, itakuja setting kama hivyo. Turudie chap chap. CLS kama tulivyokuambia, nafuta, andika neno firewall. Simeshaona kama mimi hapa ninavyoandika .cpl, kama unavyoona umeona trick namba 2 hapa hapa utaandika deski. Hii hapa trick namba 3, sio mbili, trick namba 3. Trick namba 1, network wifi ambayo hii hapa juu. Trick namba 2 hii hapa firewall. Trick namba 3 desktop.cpl. Umeona desk .cpl itakuletea desk setting. Huenda unataka kompyuta yako iwe black dark kama mimi ilivyo hapa. Basi una seti wewe color nini, display unataka nini, iweje, una seti hapa. Umeshaona, itakuletea desktop setting. Umeshaona, sijui kuna sound, kuna troubleshoot, kuna notification. Utaki notification usumbufu, turn off. Power sleep hivyo, battery, umeona storage hivyo, tablet mode hivyo, utawasha auto tablet mode hiyo, sijui taskbar sijui na nini, utafanya mwenyewe setting. Lakini katika CMD utaandika desk, usiweke desktop. CLS usiweke desktop, yani unakata desk. Umeona? Unakata desk, desk hapo hapo nukta CPL itakupeleka moja kwa moja kwenye setting. Namna hii utafanya setting zako. Hiyo trick namba 3. Tunaenda trick namba 4. Trick namba 4, time. Umeshaona time date dot cpl. Time that dot cpl. Hapa utafanya kufanya setting za time, aiza time zone, aiza time, aiza kalenda, aiza nini, utafanya hapo mwenyewe setting. Umenielewa? CLS futa time, tunarudia kwa mara ya pili, time date dot cpl. Time itafunguka kama unavyoona. Nafikiri tuishie hapo, niseme asanteni na kwaherini. Triki zetu zimeishia hapo. Asanteni na kwaherini. Usikae mbali na channel yako kwa ajili ya kupata update na triki zinazokuja mbalimbali.